Ukimwachia huyo anaendelea, aende polisi huyo.
Utamzuia huyo, ngoja wakamue wengine.
Aende huko apeleke polisi.
Vitu vya serikali bwana. Milango inabetuliwa kama nini wale madawati.
Afeke nani hiyo? Minyaa hiyo.
Kuna ule usemi ya kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Huko Morogoro, eneo la Mwembesongwa, manispaa Morogoro, mzee wa miaka 52 aliyefahamika kwa jina la George Alex amenusurika kipigo baada ya kuiba nguo. Hata hivyo, mzee huyo ameponea chupu chupu kupata kibano cha wananchi wenye hasira kali baada ya kuokolewa na mmoja wa raia mwema katika eneo hilo kisha kumpa adhabu ya kufanya usafi kabla ya kumpeleka kituo cha polisi.
Unajua watu unapita tu wanasema
Ulikuwa unapita kutokea wapi?
Ulikuwa unatokea wapi?
Nilikuwa natokea nani? Natokea Fowe.
Wewe unaishi wapi? Eh? Huku ulikuja kufanya nini?
Tembea tembea.
Kutembea.
Twende.
Leo ni mara ya pili kwa
Mfuko ameonyesha, onyesha na mfuko.
Kukamata nguo za wizi.
Hizo nguo unaikaga wapi wakati unaiba?
Nguo unazokuwa unachukua unapeleka gani?
Kupeleka kwa wateja.
Wateja wa aina gani?
Aina gani? Kuna wanaokuagiza au?
Eh?
Natembeza tu.
Unauza wewe mwenyewe?
Lakini kuna nini kwa mtaa.
Ni nguo za aina gani hasa ambazo wewe unaiba? Maana uchukui unaiba.
Sema.
Aina zozote.
Haujui kama wizi ni kosa la kisheria?
Eh?
Wafahamu.
Bwana Hasani ni afisa msaidizi wa ustawi wa jamii.
Ndio.
Ngazi ya kata ya Mwembesongwa.
Ndio.
Nilikuwa natoka na kwenye ziara moja ya mtoni kuangalia watoto wanaoga mtoni, nikawa ninapita katika mtaa wa Juma 50. Matokeo yake nikakuta watu wanapiga kelele, mwizi huyo, mwizi huyo, mwizi huyo. Mimi nikashangaa ni kitu gani hichi, ikabidi na mimi niingilie moja kwa moja kumkimbiza. Nilipomkimbiza, bahati nzuri wakaniambia amevaa suruali nyekundu. Nilipomuona kwanza nikawaita wale wenyeji ambao waliwaona ni huyu, akasema ni huyu hapa. Nikamwambia basi msimpige kwanza, kwa sababu tuko katika ngazi za sheria na mimi ni kiongozi wa serikali, inabidi niweze kuliangalia ile swala. Kwa hiyo naomba tu msimpige, ila kama wale walishaiba nguo mniambie, ila wamesema kuiba, ila ndio alikuwa ananua nguo, alikuwa anaweka humo. Na baada ya hapo nilimuuliza yeye mwenyewe muhusika, amesema kuwa ni kweli nilikuwa nanua nguo. Sababu hii ya kufyeka tumempa ni kama kwanza ameenda kuiba siku ambayo tulipanga sisi viongozi wa kata kufanya usafi kwa bidii katika kata yetu. Kwa hiyo tumempa hii adhabu, ni adhabu ndogo, lakini kuna adhabu baada ya kufyeka hapo atatakiwa aende hata tukamripotie kwanza kituo kidogo cha polisi ili wale wenzetu watusaidie, kwa sababu swala la wizi ni changamoto kubwa sana katika ofisi zao zile za polisi. Lakini pale tungemwacha huyu angeshapigwa, maanake raia walikuwa wana hasira kali. Yaani anatakiwa anishukuru mimi katika asilimia kubwa kwa kumuondoa katika lile eneo.
Naitwa Mohamed Jumane Rashidi Kibarua, mkazi wa kata Mwembesongwa ndani ya mtaa Mwegole. Mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mwegole. Kwa bahati nzuri nilivyomuona huyu mzee katika tukio la leo, kwangu mimi sio mgeni, kwa sababu sisi ni watu wa mjini na tunajua mazingira ya kimjini yalivyo. Ndio maana walivyomleta, walivyosema huyu mwizi tumemkamata, alikuwa anaiba nguo kwenye kamba, sikuwa na utetezi naye kwa sababu namjua. Na isitoshe alijitetea kwa kusema anaiba kwa sababu ya njaa. Sio kweli. Yule ni mteja wa madawa ya kulevya. Huwa tunamuona mvutaji madawa ya kulevya. Sasa mara nyingi ukishaathirika na madawa ya kulevya, kazi ngumu unakuwa uwezi. Kwa hiyo kinachokupelekea unaenda kuwa mwizi. Ndio maana sikutaka kumficha, nilivyomuona tu nikamwambia, wewe una muda gani toka bibi madawa bado naendelea kuvuta? Akasema bwana madawa nimeacha. Una muda gani toka uache? Akasema bwana nimeacha nina wiki sasa hivi. Nikamwambia wiki moja hujaacha, umepumzika.